That God does to us
Chochote Mungu anatutendea
is not to be taken lightly,
haifai ichukuliwe kwa urahisi,
because He is truly the one who heals us.
kwa sababu yeye ndiye anayetuponya.
I had to remind him
Ilibidi nimkumbushe
that by the stripes of Jesus we are healed.
ya kwamba kwa vipigo vya Yesu tunaponywa,
And I reminded him, let those stripes that fell on your son not be in vain.
na nikamkumbusha ya kwamba wacha hivyo vipigo vilivyopigwa mwanao visikue bure.
It happened so that we may not have to suffer.
Ilifanyika ili kwamba tusiweze kuteseka.
He suffered on our behalf.
Aliteseka
Kwa ajili yetu.
kwa ajili yetu.
He took all our sins,
Alichukua dhambi zetu zote,
all our infirmities,
udhaifu wetu,
and all that was against us,
na hayo yote yaliyokuwa kinyume nasi, hata laana zetu,
even our curses, and nailed them on the cross
na akapeana huko msalabani
so that we may be free.
ili kwamba tuwe huru.
Thank you and God bless you.
Asanteni na Mungu awabariki.
Anyone else?
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
For sure we serve a God, a true God,
Kwa hakika tunamtumikia Mungu wa ukweli, Mungu anayeponya,
a healing God, a God who never fails,
Mungu ambaye hakosei,
a God who hears our prayers when we pray.
Mungu anayesikia maombi yetu tukiomba.
Praise God.
Sifu Mungu.
When I came in today,
Nilipokuja leo,
the preacher was talking about something which was in me.
mhubiri alikuwa akinena kuhusu kitu kilichokuwa ndani yangu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu.
And I really wondered, praise God,
Na nikashangaa sana, sifu Mungu,
because he was talking about Elijah,
kwa sababu alikuwa akinena kuhusu Eliya, kuhusu maombi
about praying and making a prayer indeed.
na kufanya maombi kweli kweli.
Praise God.
Sifu Mungu.
And it is a prayer that I made this week.
Na ni maombi ndio maana niliweza hii wiki
My patient where I'm working,
kwa pale ambapo ninafanya kazi.
she has believed in me fully.
Ameniamini zaidi.
Praise God.
Sifu Mungu.
And whenever she wants something to be prayed for,
Na akihitaji kitu chochote kio aombewe kuhusu,
she tells me, pray, please, Florence, pray.
anamwambia dada wetu tu Florence ya kwamba tafadhali niombee,
Because God hears your prayers.
kwa sababu Mungu anasikiza maombi yako.
And she can't tell anyone else in that house to pray.
Na haezi ambia mtu yeyote kwa hiyo nyumba aweze kumwombea.
She says, my God hears me.
Anasema ya kwamba Mungu wangu ananisikiza,
And she has known when I pray,
na amejua ya kwamba wakati wowote dada Florence anaomba,
God answers immediately.
Mungu anajibu papo hapo.
Praise God.
Sifu Mungu.
On Tuesday, she told me to pray
Kwa Jumanne aliniambia niombe
because there is something she needed.
kwa sababu kuna kitu alichokuwa akihitaji.
Praise God.
Sifu Mungu.
And I told her,
Na nikamwambia
that thing that you need,
ya kwamba hicho kitu unachohitaji,
believe you me,
uniamini,
God will bring visitors
Mungu atawaleta wageni
and they will bring it to you.
na watakuletea.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And she told me, pray. I know God is going to hear you.
Na akaniambia omba, maana najua Mungu atakusikia.
And we never knew that there are people who are coming.
Na tukujua ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wakikuja,
But I prayed and I told God,
lakini niliomba nikamwambia Mungu,
hear my prayers and answer.
sikia maombi yangu na ujibu,
And bring visitors to this woman,
na ulete wageni kwa huyu mwanamke,
that she may continue believing in my God.
ili kwamba aweze kuendelea kuamini kwa Mungu wangu.
Praise God.
Sifu Mungu.
And I prayed and I told her to believe.
Na nikaomba nikamwambia aamini.
Praise God.
Sifu Mungu.
And on Wednesday morning,
Na kwa Jumatano asubuhi
we got a call.
tulipata simu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise
Kwa simu ilikuwa jibu la kuendelea.
Praise God.
Amina.
Praise God.
Sifu Mungu.
God never fails, my brethren.
Mungu hawezi kosea, ndugu zangu.
God has ears.
Mungu ana masikio.
My people, God has ears.
Watu wangu, Mungu ako na masikio.
Brethren, God has ears for his people.
Ndugu zangu, Mungu ako na masikio kwa ajili ya watu wake.
I never knew that there are people who are coming
Sikuwa nimejua ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakuja
all the way from Uganda.
kutoka Uganda.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifu Mungu.
The Lord brought them all the way from Uganda.
Mungu aliwaleta kutoka Uganda.
Hallelujah.
Haleluya.
The woman is a friend to that family where I am.
Huyo mwanamke ni rafiki wa hiyo familia ambapo dada yetu anafanya kazi.
Praise God. And she was coming to Nairobi,
Na alikuwa anakuja Nairobi
to their office here in Nairobi.
kwa ofisi yao hapa Nairobi.
And the husband accompanied her.
Na bwana wake akakuja na wakakuja na bwana wake.
And she called and said, "Tell Mom we are coming to see her."
Akapiga simu akasema kwamba mwambie mama tunakuja kumtembelea.
And they came.
Na wakaja.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And when they went back the same day,
Na waliporudi hiyo siku, haleluya,
hallelujah, that patient started crying.
huyo mgonjwa alianza kulia.
Praise God.
Sifu Mungu.
And she told me, "Florence, that's why I always tell you to pray
Na akaniambia, Florence, ndio maana nakuambia kila wakati uniombee
when I want something to happen."
ninapohitaji kitu kifanyike.
Hallelujah.
Haleluya.
And I told her,
Na nikamwambia
it's only that
ni tu
you are unable to walk.
wewe huwezi kutembea, peleka kanisani penye naenda.
Praise God.
Sifu Mungu.
There was a day I was telling her
Kuna siku nilikuwa namwambia
when I was leaving for weekend,
nilipoenda kwa weekend,
I want to take you to my tomorrow we will go to church.
na kesho tutaenda kanisa.
Praise God.
Sifu Mungu.
And she was happy.
Na alifurahi.
It's only that she cannot walk.
Ni penye tu hawezi kutembea.
Praise God.
Sifu Mungu.
If she was walking
Angekuwa na huo uwezo wa kutembea,
and if she had strength in her legs,
ama angekuwa na nguvu kwenye miguu yake,
I would have come with her to this church.
ningekuwa nimekuja na yeye kanisani huko.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifu Mungu.
So I really thank God.
Kwa hivyo namshukuru Mungu sana.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Amen.
When we pray, God hears.
Tunapoomba Mungu husikia.
When we pray, we pray, we pray and pray and pray.
Tunapoomba na kuomba na kuomba na kuomba
More than 7 times.
na kila wakati,
More than 7 times.
zaidi ya mara 7
When we pray the way we are not supposed to. When we pray until something happens,
tukiomba hadi kitu kinafanyika.
praise God, God answers.
Sifu Mungu. Mungu anajibu
Because he sees the desires in our hearts.
kwa sababu anaona tamanio kwenye mioyo yetu.
And when you pray, and you pray sincerely,
Na unapoomba na uombe kwa sifu Mungu,
praise God, and you pray in a righteous way,
na uombe kwa njia ya haki,
and you pray and believe,
na uombe na uamini,
and you pray and never doubt,
na uombe bila kuwa na shaka, Mungu atatenda.
God will do. I've seen it in my place of work
Nimeona hiyo kwa mahali nafanya kazi
many, many, many times.
wakati mwingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when that woman wants her grandchildren to come,
Hata huyo mwanamke akitaka wajukuu wake wakuje,
when they delay to come,
wakikaa sana bila kukuja,
she tells me, "Lawrence, pray
anaambianga dada wetu Florence amuombe, aombe
that my grandchildren will come and see me."
ili hao wajukuu wake waweze kukuja kumtembelea.
And I pray.
Na Ninaomba,
And when I go back after weekend,
na nikirudi baada ya kwenda kwenye weekend, ananiambia, unajua nini?
she tells me, "You know what? God has answered your prayers.
Mungu amejibu maombi yako.
My grandchildren were here on Saturday
Wajukuu wangu wamekuwa hapa Jumamosi
and they left on Sunday.
na wametoka Jumapili, na niko na furaha,
And I'm happy. My heart is in peace.
moyo wangu uko na amani, na namshukuru Mungu.
And I really thank God." Praise God.
Sifu Mungu.
Let us pray.
Acha tuombe, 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 tuombe.
Pray, pray, pray. Hallelujah.
Haleluya.
It's only prayer that keeps us.
Ni maombi inayotuweka.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you.
Mungu awabariki.
Let's thank the Lord for those testimonies.
Tumshukuru Bwana kwa hizo.